Mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, tunaendelea na mambo yetu kama kawaida, kama ilivyokuwa ada. Yes, tunaendelea na uchambuzi wetu wa sauti kutoka kwa wasanii mbalimbali. Kumbuka kwamba tulikuwa tumesitisha kutokana na sababu mbili tatu, lakini sio kesi, tumerejea tena. Tutakuwa tukichambua tena sauti za wasanii kibao mbalimbali ambao watakuwa wakitusaidia katika kujua sauti zetu, hususan wale wasanii ambao tunaanza. Okay, leo basi ndani ya nyumba tunaendelea kuchambua sauti za wasanii. Yes, na wasanii wengi wengi sana wana sauti nzuri na wengi watakuwa wanatumika hapa kuweza kuwezesha wewe ndugu mpenzi mtazamaji, hususan yule ambaye unaanza, ili uweze kupata ujifunze na upate kujifunza pia namna gani walifanikiwa, namna gani wanatunza sauti zao na namna gani ubora wao wa sauti ulivyo. Yep, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, basi ndani ya nyumba leo nitamchambua si mwingine bali ni Ali Kiba. Ye, wanamuita Ali Kiba. Yeah, jingo yake mwenyewe anapopenda kuitumia. Yes, Ali Kiba ni msanii wa Bongo Flava ambaye anatamba toka kipindi kile Bongo Flava inaanza katikati hapo walipotoka kina MB Dogg na kina nani, lakini Bongo Flava ilikuwa imeanza huku msanii huyu pia akichomoza kipindi kile na wimbo wake wa Cinderella. Nafikiri wengi tunakumbuka kipindi hicho, hususan hata mimi mwenyewe nilikuwa bado mdogo mdogo, umri kama sawa na Ali Kiba vile, lakini sio kesi. Nachotaka kusema kwamba Ali Kiba ni mmoja wa wasanii wanaotamba katika game ya Bongo Flava na ni wasanii ambao wamewezesha Bongo Flava kufika hapa ilipo, kwa kuwa amekuwa na mchango mkubwa katika kuibadilisha game ya Bongo Flava hapa na pale, kwa sababu amekuwa ni msanii mwenye ubora kwa wakati wote. Yes, tunaenda kumchambua Ali Kiba kama ifuatavyo. Ndio, yep. Kwa upande wa sauti basi, mpenzi mtazamaji, yeah, Ali Kiba ni msanii ambaye ana sauti nzuri sana, wenyewe wanakuambia sauti fulani za madrasa zile, au sio? Au wanapenda sana kuimba kumradhi, anapenda sana kuimba nyimbo kama za Baibuda hivi, okay? Kipindi hicho wakati anaanza, kwa mfano utakuta nyimbo kama Sondo mchezo gani
Kwangu nakshi mrembo, nishike bega tucheze wimbo, leo ma action na mavitendo, mida ikifika
akunikonyeza mchumba mchumba hivyo ya na kadhalika, au kama ile si ulinitenda sana sababu ulinipenda unajua
jina aitwa Cinderella, rudi home.
ya vitu kama hivyo. Huyo ndo Ali Kiba, na baada ya hapo anakuja ya Karimu na kadhalika. Yes, ni mtu ambaye ana sauti nzuri. Yep. Tunaanza kumwangalia moja kwa moja aina yake ya sauti. Yes, aina yake ya sauti ni kwamba anaimba sauti ya kwanza ama wanamuita tena. Ina maana kwamba katika group letu la sauti ni mtu ambaye ana sauti nyembamba ambayo hahitaji kutumia nguvu nyingi, amebarikiwa sauti nzuri murwa ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni. Yes, hiyo ni sauti yake, kwamba sauti ya Ali Kiba ni tena. Wale wenye sauti za juu za kwanza, basi Ali Kiba hauhitaji kupata shida kumtambua sauti yake, ukiacha anaposema ya kwa kipindi hiki, lakini ukweli ni kwamba sauti yake inasababisha sisi tuweze kumpenda na jinsi anavyoimba. Yes, Ali Kiba sauti yake tunaangalia scale za kupanda na kushuka. Unaona kwamba Ali Kiba uimbaji wake mara nyingi huwa anaimba kwa kupanda na kushuka, yani iko hivyo yani. Msikize nyimbo zake zote kuanzia kipindi kile ya Karimu, sijui Macmuga na kadhalika, unakuta kwamba ni msanii ambaye anapanda na kushuka automatic. So tunaweza kusema vocal wise kwamba ni kijana mwenye kipaji, au sio? Huyo ndio Ali Kiba, au sio? Naam. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri wewe mwenyewe unakuwa una uhakika ninachokisema kwamba huyu ni msanii ambaye ni amebarikiwa kuwa na sauti nzuri. Yes, ndio maana inafanya awe kwenye game muda mrefu, pengine na nidhamu yake. Yes, huo ni upande wa sauti. Katika sauti ya Ali Kiba ni tena huyo pia anaweza kupanda na kushuka kama nilivyoweza kusema hapa, tukianza kumchambua anapanda vizuri, nyimbo zake nyingi tunaweza tukasikiza, au sio? Yeah, huyo ndo Ali Kiba. Yeah, pia tunaangalia kitu kingine kitaalamu. Je, sauti yake inafanya kuvibrate. Yes, ina vibrate, lakini vibration zake zile nyembamba nyembamba zile, au sio? Mali ni nyingi nyumbani, umeona, yani
Wale walokuzoeza ulikuja jana na leo.
pale za haraka haraka, kwa hiyo vibration zake sio zile za ila ni vibration fulani hivi za haraka, au tunaita chest trills ama vocal trills zake zimetulia, inamfanya asikike vizuri, hususan kama amepitia katika madrasa yes, anakuwa na mirindimo mizuri. Huyo ni nani? Ali Kiba, au sio? Yeah, katika upande wa vibration, so tunaangalia hivyo.
Yeah, tunaangalia pia ubora wa melody, ni kwamba jamaa yuko vizuri sana katika kutengeneza melody kiasi kwamba kila wimbo atakaoimba ni rahisi kukumbuka wewe shabiki wake unamsikiliza.
Kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima.
Yeah. Unaona, ukizingatia kwamba ni mtoto wa huyu ni Mswahili, naweza kusema amekulia mjini Dar es Salaam, lakini anakijua Kiswahili vizuri. Yes, haimaanishi kwamba wanaotokea sehemu nyingine hawajui, hapana. Ni vile lafudhi yake nzuri, afu pia ina punch. Kwa hiyo wewe unaweza ukamsikia ukapendezewa. Yes, hata wewe msanii unayeanza kama unampenda Ali Kiba, lakini usimkopi na kupaste kama alivyo. Jifunze kwa jinsi ambavyo yeye anatamka maneno, yeye Ali Kiba anatamka vizuri. Halafu wakati huo huo tunachambua kitu kingine katika sauti ya Ali Kiba, ni kwamba Ali Kiba ana hisia kali sana katika wimbo ule ya Karim kipindi kile Cinderella, kipindi ambacho anaonyesha kwamba alitoswa kule Kigoma, alafu kule kipindi hicho akaja na Nakshi Nakshi Mrembo. Angalia nyimbo kama vile akaja kuimba Mapenzi Yanarun Dunia, akafanya project ile 18.
Reaching out to the poor people, the sick and alone.
Kiba alifanya project na R. Kelly, tunakumbuka hiyo ikamsababisha apae zaidi na zaidi na zaidi. Yes, na amefanya kazi nyingi kama vile Single Boy, yes, zote ni hit, amefanya na Lady Jaydee, yes. Na nikisema hivyo na maana kwamba hisia zake akiimba zina touch. Kwa hiyo kama wewe msanii unaanza, jaribu kuintensify hisia, yani imba kwa hisia ili uweze kuweza kufikia kile ambacho unakitaka. Na yes, na nataka niendelee kumchambua zaidi Ali Kiba. Yani mtindo anaotumia ni kwamba of course alianza kama muda fulani au kama kasida fulani, lakini kadri muda unapokwenda Ali Kiba ana change kulingana na muda unapokwenda. Alianza kuimba kama hivyo Cinderella, akaendelea kama hivyo Mapenzi Yanarun Dunia, kama zuku fulani rumba, akaendelea mbele kama vile Dushelele, yes, kama malingala fulani hivi. Kwa hivyo mitindo anabadilika, anaimba kama hivyo bongo flavor tuseme kwa ujumla, kama flavor ambazo ziko nyingi, Baiboda, sio Arabic flavor ya Arabic flavor, au wanasema Baibuda mitindo ya pwani, au tuseme Lingala kama vile anaimba kama ile Dushelele, mambo ya sebene fulani, silikwambia sile yalikula kaja kaza, yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika mitindo ya uimbaji pia Ali Kiba anabadilika badilika. Aliimba R&B na R. Kelly, unaona, yes, akaweza kukopo vizuri na wale wengine waliokuwepo kipindi kile kama kina nani huyu mkongomani huyu anajiita nani, Fally Ipupa, wakafanya project moja. Yes. Tukiangalia kwenye ushairi, Ali Kiba na mashairi mazuri. Tuangalie katika nyimbo zake alizofanya hivi juzi hapa kati, wimbo kama Dodo, unaona bwana, na huu hapa sasa hivi ambao unatamba ambao unaitwa Girl You're So Hot. Yes, vitu kama hivyo. Yeah, You're So Hot. Kwamba kwenye ushairi Ali Kiba ni msanii mzuri. Haandiki labda vina kati mwanzo na mwisho, lakini unakuta kwamba akipiga vina vyake mara nyingi anapenda sana kutegemea melody zake katika ushairi wake. Kwa hivyo ushairi wake unaendana na melody zake. Kwa hivyo sio mtu wa kuandika sana, lakini anaandika mashairi ambayo yako ndani sana. Nakumbuka aliandika kipande anasema mapenzi yanarun dunia, ni msemo ambao mpaka sasa unazidi kutumika. Unatema Big G kwa karanga za kuonjesha.
Why unatema bigiji kwa karanga za kuonyesha? Najua mwanamke akipenda huwa